Na Mike Kagungo kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba serikali kuu kupitia Wizara ya Usalama inasema kwamba itatenga fedha za kufanikisha uchunguzi wa mauaji yaliyoshuhudiwa katika msitu wa Shakahola katika mwaka wa 2024. Akizungumza katika kaunti ya Kilifi, Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amesema kuwa msitu huo huenda ukafanywa mahala pa ukumbusho wa mauaji ya takriban watu 429. Aidha, Murkomen ameziomba familia ambazo zilipoteza wapendwa wao kujitokeza kutoa sampuli za msimbojeni.
Maybe in the next financial year we need to have a particular budget for closing Shakahola. Based on my briefing I've received here, I really think that there is need for a one-off budget that takes care of both collection of information, of samples, but most importantly in terms of final leg in terms of investigation, but also what to do with the people who are unable to come forward. We are unable to get DNA samples. What do we do with the site? Can we make it a memorial site for remembrance of these victims of, unfortunately, religious extremism and radicalization, and therefore so that it can become a place where it will remind us about our failures as a society.